Hello guys, welcome back to my channel. Mimi naitwa Shena ni wa Official Dating Assistance, ni dating assistance na pia ni life coach. Leo bwana, nimewaletea kitu cha tofauti kidogo. Ni kwamba leo nataka niwazungushe huku kwetu maeneo ambayo wanauza maua. Kwa ni kama vile kwetu ambapo tumezoea kwamba unaenda supermarket, unakutana nao ni kubwa, kunakuwa kuna varieties of stuff. Basi na huku ni hivyo hivyo, inakuwa ni sehemu ambayo imetengenezwa ni kubwa na inakuwa ina varieties za maua na mbolea na vitu vyote vinavyohusiana na gardening. Kwa kama hapa utaona hizi ni zile rosemary, lavender, zina jina lake hizi, sijui zinaitwaje, lakini zimewekwa sehemu moja, vitu ambavyo vinatumika kama viungo kwenye kupika, kwa vimewekwa hivi sehemu moja. Ukiona hivyo ukutani utaona kama kuna zile za kuwekea maua kwa ajili ya decors. Hapo pia unaona kuna maua mbalimbali, unatoka nje unakutana na maua mbalimbali. Ni wewe tu uwezo wako wa kuchagua. Kwa it's a season now, season ya flowers, ni kuflourish tu. Kwa hali ya hewa inaruhusu kuwa na maua mazuri. Kwa kama ni mpenzi wa maua, na imani watu wengi ni wapenzi wa maua, basi I hope video hii itakuwa imekufurahisha kwa sababu utakuwa unasafisha macho kwa kuona haya maua yanavyovutia. Kwa ni eneo kubwa sana ambapo wanakuwa wanaweka mimea mbalimbali. Yaani unaweza ukajiuliza, mimi nataka mmea huu nitaupata. Yaani kuna percent kubwa sana ya kuupata. Kama hayo tunaona kama ni kama majani majani. Nafikiri kule nyumbani sidhani kama ya majani sisi tungekuwa tunahangaika nayo. Tunaona kama tunayakata tuyatupe, lakini wenzetu wameyaweka vizuri kabisa na yanauzwa na watu wananunua. Kwa hapo utakutana na maua ya kuweka nje. Kama haya ni maua ambao unaweka nje, na pia kuna maua ambayo labda yanahitajika kukaa kwenye kivuli, basi tunakutana na miti mbalimbali unakutana nayo wanauza. Hata miche, sijui labda miche wa machungwa, wa limao, wa matunda tu mbalimbali, olives, basi pia zipo. Ni wewe tu kwenda, kama unahitaji kupanda mimea hiyo, basi unaenda unaangalia, unaokufaa, unaochukua, unanunua. Mambo yanakuwa poa kabisa. Kwa haya ndo mambo ambayo wenzetu wanayafanya, na msimu kama huu watu wanajaa, wanakuwa wanaenda kununua hii mimea kwa ajili ya kupanda majumbani kuvutia. Kwa pia kuna mimea ya kuweka ndani. Endelea tu kuangalia video hii na utaona mimea ya kuweka ndani.
Pia unaweza kupata viungu vya kuhifadhia maua. Sisi nyumbani tunaviita viungu, nyumbani Tanzania. Basi kwa utavipata hapo kwa ajili ya kuhifadhia mimea yako, iwe ni maua, iwe ni mti, iwe ni chochote kile katika hayo masuala ya gardening. Hapa mtaona tena ni maua yana rangi mbalimbali ambayo yanavutia, yanavutia, yanavutia zaidi jamani. Yaani ukifika hapa unatamani yote uyanunue moja moja uyaweke nyumbani kwako ili kupendeze namna hii. Na hapa tunaona ni nyanya, pilipili, kuna pilipili mboga. Kwa hivyo chochote ambacho unahitaji kukipanda basi inakuwa ni rahisi. Sio tena mti wa nyanya ukanunue huku, maua ukanunue kule, mti sijui ukanunue, kwani kila kitu unakipata sehemu moja. Vitunguu saumu kama hivyo. Kwa hiyo yani ukifika hapa unapata kila kitu ambacho unakitaka wewe kukifanya katika garden yako. Na hata kama ulikuwa huna idea ya garden yako ifanyeje, basi ukifika hapa unapata idea nzuri kabisa. Na hapa ni mboga mboga, kama mnavyoona hapa, hizi ni mboga za maboga. Kwa kuna mboga mboga mbalimbali, kuna zingine hizi mimi sizijui jina na imani ni mboga ambazo zinapatikana kwa nchi za huku Ulaya. Ila pia unaona hapa kuna zucchini. Kwa hivyo wamekuwekea na picha kabisa, kwa unaweza ukaona kwa mtu ambaye kama mimi ambaye sijui majina, basi naweza labda nikajua kwa kupitia picha. Kwa hii ni sehemu ya mboga mboga, wale wapenzi wa mboga mboga wenzangu, yaani haya majani ya maboga nimeyawazia niyatengeneze nikaweke na kakipilipili na ugali. Jamani. Na hapa tuanze kuingia ndani sasa, ambako ndani tutakutana na mimea yote ambayo inatakiwa kuwekwa ndani. Kwa hiyo maua utakayoyaona hapa basi ni maua yale ambayo ukiyanunua basi yanatakiwa yahifadhiwe ndani na sio nje, kwa sababu atakapokaa nje yana urahisi wa kufa. Kwa haya ni maua ambayo yanakaa ndani, kwa ukinunua ni kwa ajili ya kupamba ndani kwako. Yapo mengi mengi, kuna maua mengine nimeona hapa ni ambayo pia nyumbani tunayo Tanzania. Kwa hiyo it's very very beautiful kwa kweli, yani inavutia jamani, inavutia sana. Kabisa kwa unachagua kabisa mbolea ambayo wewe unaona itaendana na garden yako. Na kuanzia hapa sasa Ni maua ambayo ni artificial. Kwa hiyo kuanzia hapa ni maua ambayo artificial haya, ambayo pia kama unahitaji kupamba nyumba yako kwa maua ambayo ni artificial pia utapata. Pia kama unahitaji kitabu kinachohusiana na masuala ya mimea, basi vitabu pia vipo, utaweza kujifunza kwa wanaviuza pia hapa hapa, na pia vitu vya watoto pia vinauzwa. Kwa endapo unataka kijana wako aweze kujifunza namna ya kufanya chochote kile katika garden, basi vitu vyake vinapatikana hapo na unaweza kummotivate kuweza kupenda na yeye gardening. Asante sana kwa kuangalia video hii, na hapa ndio mwisho na natoka nje kama hivyo wamepamba maua yao vizuri. Kwa asante sana kwa kuangalia video hii. I hope umeenjoy na umesafisha macho pia kwa kuona aina mbalimbali ya mimea na wenzetu wanavyofanya. Asante.